Kwa sababu lighting ishaingia ile nyeupe ile.
Hiyo ndio sasa mwanga asili sasa.
Mwanga asili unakung'uta. Mkuta mwana yuko pale tayari, yeye ana bajeti yake ya kunywa pale. Yeye ana tayari asha set bana, mimi leo nitatumia labda 50,000. Hiyo mimi niko kwenye njia yangu ya kupambana na mziki, nikaja kujua kumbe mimi naweza kuigiza eh.
Yeah.
Umeelewa? Nyie mnaweza mkikuta nyie mmelewa, yeye hajalewa. Lakini watu wakiwakuta wanasema Hemedi ndo kalewa.
Okay, kama kawa kama dawa, welcome again ndani ya Link With na mwanako hapa Mshua Alice Ali. Mastori kwenye mic ndo zetu sisi, au sio bwana? Sasa leo mjengoni, au sio, in the building Kizumba House, location fulani hivi opposite na mazingira fulani ambapo washikaji zetu wanapaita kwamba ni Kanisa Road, ndio hii mitikasi ambayo inapatikana hapa Kizumba House. Sasa leo katika Link With tuko na brother family blood, au sio bwana?
Yeah.
Yeah. Sasa mimi ningependa katika yote kwanza aanze kujitambulisha mwenyewe, alafu kwamba mitikasi mingine mastori nini kiroho safi. Ni aje mzee?
Yeah, niambie mzee wangu.
Kama kawa.
Bwana, I go by the name of Gelly wa Rhymes. Yeah, watu wengi mnanijua, mwigizaji, mwanamuziki, host wa event.
Yes.
Siku hizi nimekuwa hyper. Nafanya kila kitu as long as kiko tu kwenye level ya entertainment.
Yeah.
Tunaishi ya.
Ah, noma sana. Hivi tukianza na hiyo mitikasi ambayo intro ambayo ipo mwanamuziki, hyper nini, umeona wanasemaga kwamba mtu ambaye mwenye hiyo tuseme kama ni talent au sio?
Yeah. Yeah, multi-talent.
Kwa mtu mwenye multi talent anakuwaga ni ngumu sana kusogea kwa kwamba atambuage sijui ni wapi ambao sogea. Hii imekaaje?
I think ni kitu kweli ambacho naweza kusema ni kama karama kuweza kufanya vitu vingi tofauti kwenye sekta yako, umeelewa?
Yes.
Kwa sababu entertainment ni kubwa, lakini mi nimejikuta najua kuigiza bila mi mwenyewe kujua.
Yeah.
Kwa sababu nilivyoanza nilienda kwenye lebo ya Uswazi kipindi hicho na Adam Juma, wakawa wanatafuta mtu wa kuigiza. Kwa hiyo kabla sijaanza kurekodi mambo ya mziki nini, nikaambiwa bana, wewe inabidi uigize kwenye video ya kidato kimoja. Umeelewa?
Yep.
Sijui ndo nimemaliza tu yani shule, yani nimeingia kwenye. Kwa from there watu wakaona najua kuigiza, lakini mimi lengo langu lilikuwa ni mziki.
Yeah.
Umeelewa? Kabla hata sijaanza mziki nikaanza kupata simu nyingi za watu wanataka niigize kwenye Bongo Movie. Umeelewa? Sijakaa sawa, Ben Pol naye kanitafuta kwenye video yake ya Nikikupata, nikaigiza. Kwa hiyo mimi niko kwenye njia yangu ya kupambana na mziki, nikaja kujua kumbe mimi naweza kuigiza eh?
Yeah.
Umeelewa? Alikadhalika hata kwenye vitu vingine kama kuhost, umeelewa?
Yeah.
Events tofauti tofauti, kuhype, ni vitu ambavyo unajaribu afu unajikuta hivi vitu kumbe watu wanakubali, alafu mimi mwenyewe sometimes naweza ka hesitate kwangu mimi nikaona mimi mbona kama siwezi, lakini muitikio wa watu ndio unanifanya niamini kwamba kumbe I can do it.
Mbona fresh?
Kwa hiyo inakuwa kama tu karama fulani tu mtu labda kaandikiwa.
Kumbe mitikasi inawezekana eh. Yaani ni blessing tu, jaka blessing nini kiroho safi.
Yeah. Blessing, yeah, true.
Ila kikubwa mimi nafikiri kwamba tonge tu linaingia kinywani nini mitikasi pepa zinasoma.
Bas, yeah. Maisha yanaendelea.
Yeah.
Yeah.
Hivi for the first time kabla hujaanza, yani tuseme ndio ile mara yako ya kwanza kuingia, hujawahi kwenda club au sio bwana?
Yeah.
Yaani mara ya kwanza ile ulikuwa unafikiria kwamba imagination kwamba club patakuwaje kuwaje, yani club pakoje pakoje nini? Ilikuwaje hiyo mzee?
Sijui yani nisemeje hiyo, lakini kiukweli ilikuwa ni kwa sababu mimi nilikuwa napenda muziki tokea niko shule, lakini kwa kweli sijawahi kuingia club. Lakini tulikuwa tunaona mabrother, umeelewa, ambao labda majirani zetu wanaenda, unajua zile mabro fulani wanaenda, wewe unatamani.
Yeah.
Lakini nilikuwa na idea kwamba bwana, club itakuwa sehemu fulani ambayo yani watu wanaenjoy sana muziki, umeelewa?
Yeah.
Kwa hiyo mimi nikiwa mmoja kati ya watu wanaopenda muziki, nilikuwa sehemu haikunisurprise sana for the first time, kwa sababu nilijua tu club ni sehemu watu wanapiga muziki, kwa sababu hata kwenye mavideo unaona, kwenye mamovie unaona club ikoje, mazingira yake yakoje.
Tuna check in, tunaona nini ya.
Kwa hiyo haikunisurprise sana kwa mwanzo, kwa sababu tayari nilikuwa na idea ya ni sehemu fulani itakuwa iko vipi.
Hiyo noma sana mtu wangu.
Yeah.
Kuna zile kwamba kuna mahusiano gani kati ya pombe, mziki mnene au sio, na zile tata zile maklabu, yaani zile mambo zina mahusiano gani yani?
Hivyo ni vitu unajua klabu kwanza, pombe na mziki ni vitu ambavyo vinaendana sana. Umeelewa?
Mziki mnene alafu nakuta ile bu bu
Mziki mnene, umeelewa? Ehe. Kwa hiyo pombe inapokutana na mziki inakupa Inakupa vibe fulani ambalo wewe linakupelekea the more unavolewa na the more mziki unavopigwa ambao tena mzuri unaupenda kaka, unakufanya unakuwa kwenye dunia nyingine. Sasa ukijumlisha na matatale yanawakawaka na kuzima, oya kaka, unaweza ukajikuta.
Noma sana. Blue nyekundu nini
Ndio maana sasa unakuta watu wanalewaga sana, kwa sababu vibe na the way mazingira, ukimwangalia kila mtu anacheza anafanyaje, kile kitu kinakufanya wewe uwe dunia nyingine sana. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vina bond. Pombe, mziki, umeelewa, ni vitu vina bond.
Kwa hiyo maana yani pombe na taa nyeupe hazikai.
Sasa kama umeona kama hapa hii mtu ukipiga vitu hapo unahisi kama kila mtu anakuona, unajua, umeelewa, kwa sababu taa zote ziko zina mwanga mkali, lakini taa ikiwa dim kidogo unakula vitu, mtu unamuona kama humuoni, umeelewa?
Yep. Unaona kama tuonani hivi.
Alafu wewe ukiangalia unahisi hapa mtu hata mimi anioni nikifanya tukio au hata nikicheza nikifanyaje, unajua zile.
Nikijiachia nini mule.
Kwa hiyo ndio maana nahisi hata club nyingi wanaweka hizo dim light au wanaweka zile disco light ambazo zinawaka na kuzima. Nahisi ni kwa ajili ya kumfanya mtu ambaye anapata vibe ya mziki na pombe aendelee kufeel kwamba, ndio maana unakuta ikifika tu asubuhi mwanga ukianza kuingia watu wanakuambia bana, inabidi tuchomoke, kwa sababu lighting ishaingia ile nyeupe ile.
Yeah. Bwa. Unajua ndio sasa mwanga asili sasa.
Mwanga asili unakunguta, yani unaona inabidi uondoke. Yeah.
Basi hapo umenipa kitu. Ujue kuna kipindi nilikuwa najiulizaga, hivi hizi parties au night club, yani kwa nini zinafanyikaga usiku yani?
Na nikurekebisha hapo, ndio maana hata nchi za nje ambazo chache nilizotembelea, kuna watu wanaingia club saa 6 mchana.
Kiroho safi yani.
Mtu anaingia club labda saa 9 au saa 8, lakini ukiingia ndani, ile theme ya ndani unaokutana nayo, lighting ya ndani unaokutana nayo ni tofauti.
Yeah.
Wewe unaweza kuhisi ni usiku, lakini unakuta mtu saa 12 ndo anatoka zake club anaenda nyumbani analala. Huku tu nyumbani Tanzania ndo tushazoea kwamba club ni zipo, ndo maana watu wanafanya
Kumbe hizo mambo zipo yani. Na watu wanafanya ni mchana watu wana vibe, usiku kama kawaida enda kupoa.
kwa sababu ya ile mazingira ya club inavyotengenezwa. Umeona zile taa, lighting nini na vitu vingine vinakufanya wewe ukiingia club uone kwamba hata kama ni mchana wewe unaona ni usiku.
Yes. Yeah. Yes.
Yeah.
Hiyo kubwa sana. Hivi wanasemaga kwamba katika hao mazingira ya club, mimi nafikiri hiki kitu kama ushanijibu au umenipa kitu chingine kipi ambayo sisi kibongo bongo tulikuwa tunachukulia namna gani vipi.
Yeah. Yeah.
Tukiachana na masuala ya vibe, kuenjoy na washikaji, kitu gani ambacho nafikiri kama kijana anaweza akakipata katika mazingira hivyo, yani club nini, kama ni fursa kwake?
Ya club. Kwa kijana kwanza naweza kusema inategemea wewe unaendaje club, cha kwanza.
Yep.
Alafu cha pili, sehemu kama hizo za mikusanyiko kuna vitu vingi sana. Kuna networking ya watu.
Yeah.
Umeelewa? Kuna connections.
Yes.
Umeelewa?
Yeah.
Wewe unaweza kaenda tu kwa nia labda ya kutaka kuenjoy kidogo, unywe mbili tatu uondoke, lakini unaweza kukutana na mtu ambaye labda anakuinspire sana. Mtu ambaye mnaweza mkapiga tu story ya mjuani, lakini ukaja kujua kwamba huyu jamaa kumbe anafanya kazi sehemu fulani.
Yeah.
Labda na mimi naweza kuwa na shida ya kitu fulani, ukamcheki huyo mtu akakusaidia, umeelewa? Kwa hiyo ukiachilia mambo ya kulewa, labda muziki, lakini clubs zinakuaga na networking kubwa sana ya watu, connection kubwa sana za watu, watu wanapata pale, umeelewa?
Okay. Yeah.
Unaweza ukapata hata watu wengine wanaenda club mzee, mtu anaenda kabisa pale anasema mimi naenda pale kunywa bia mbili, lakini kuna bosi fulani namsubiri tu afike pale.
Target ni yule tu yule.
Akifika tu pale bosi mambo yangu ataeleweka. Na mabosi wengine kweli ukimfuata ofisini ni ngumu sana, vipengele, ratiba zinakuwa nyingi, lakini ukimkuta klabu aishakunywa vitu, ukimuelezea shida yako pale fast anakuambia basi sawa, chukua hii au fanya hivi, chukua namba hii, mtafute nani.
Yep. Hivi
Ndio watu wanapa.
hivi zinakuwaga vipi? Yaani unajua unachokisema ni kweli. Yaani zinakuwaga vipi kwa unakuta mtu ameenda ofisini kweli, mtu kama anakuta ile kama sheria sheria kibao, ila mkikutana viwanja hivi kama mnaongea lugha moja hivi.
Ni kweli Yeah. Viwanja tofauti. Cha kwanza pale mnakuwa kwenye mazingira, mnakuwa kwenye lengo moja pale, naweza kusema, umeelewa?
Yeah.
Pale inakuwa kama hakuna cha bosi, wewe utampa heshima kama unavyompa, lakini pale mnakutana wote mnakunywa, umeelewa?
Alafu mkitoka pale unakuta bonge la bond yani.
Afu yeye pale hayuko tena kwenye ile sura ya kiofisi, ndio wadhifa wake ule unakuwa upo pale.
Wadhifa ule.
Ndio maana unakuta mtu mwingine akilewa, ukimwambia masuala ya kazi unamkata kinoma, kwa sababu anajaribu kutoka kwenye ile dunia, anataka relax, umeelewa?
Yeah. Yes.
Lakini ukiwa mtu mpambanaji, unatafuta connection, unatafuta networking, unakutana na bosi fulani yuko sehemu kakaa anakunywa, unaweza kumfuata kiheshima, ukamwacha kwanza, usimuingilie kwanza, ukaanza mapema pale pale kueleza matatizo.
Yeah.
Mkapiga stori za kawaida kabisa. Da, mwanangu mimi na mbwa wangu mmoja huyo kichaa kweli, yani anaweza kafanya hichi, au mwanangu mnaweza mkapiga hata stori za madem.
Mastori fulani hivi.
Yani humuingizi kwenye ile point yako.
Yeah.
Ukimuona tayari yuko level, tayari mko mnaongea lugha moja, ndio unaweza kumwambia, da boss, unajua kuna kitu napambania, lakini fresh tunajua nitafanya kitu hichi. Hapo utamfanya naye atake kujua huyu anataka kuniambia nini.
Kitu gani hapa kipo?
Umeelewa?
Yeah.
Kwa hiyo unaenda naye sawa kwanza mapema, alafu baadaye ndo sasa unaona kabisa bana boss bana kuna ABCD.
Yeah.
Trust me, anakuelewa faster zaidi kabisa.
Kiroho safi yani.
Lakini sasa wewe mfuate kesho ofisini, atakwambia bana ongea kwanza na sekretari wangu bana, hebu ongea na yule pale bana, subiri kwanza kuna mtu wangu, hebu assistant wangu ngoja alipitishe kwanza.
Kashanyonga tai pale nini, suti kubwa nini. Chenga kibao yani. Subiri kwanza, sheria zinakuwa nyingi pale hivi.
Umeona? Kwa hiyo tunarudi pale pale kwamba clubs, ukiachilia mambo ya pombe, ukiachilia mziki, ukiachilia entertainment zinazofanywa pale, lakini ni sehemu ambazo zinatoa connection nyingi, watu wanapata deal nyingi, deal nyingi zinapigwa sana club. Umeelewa eh?
Kuna mitikasi ambayo ushaikipata kupitia mazingira ya klabu? Yaani ukaona huu mchongo kama ni deal.
Mingi sana bro, mingi sana.
Tuizungumzie ambayo ilikuwa kubwa yani mpaka ukasema hii fantastic, hii noma hii.
Mimi cha kwanza, ukiachilia, kwa sababu mimi nilikuwa sio mtu wa club kipindi nafanya fanya mziki sana.
Yes.
Umeona? Sio kwamba nimeacha mziki nafanya, lakini mimi nilikuwa sio mtu wa club sana kutoka. Labda nitatoka na event yangu na show, lakini hichi kipindi ambacho niko Arusha huku na host event
Yes.
pale The Hub, nakutana na watu wengi sana. Nakutana na connection nyingi sana, michongo mingi sana napata pale.
Yes. Yep.
Umeelewa? Ambayo ukiondoa mambo ya mziki na vitu vingine, yani ni vitu, yani ni watu ambao wananiintroduce kwenye michongo tofauti ambayo at the same time najifunza vitu vipya tofauti na entertainment, na pia napata networking na michongo na connection za watu ambao kabisa nasema hivi kula ningekuwa siji mambo ya club na wapi hivi vitu hawa watu ningeonana nao wapi?
Yeah. Yani ingekuwaje yani, kama ingekuwa ngumu fulani hivi.
Umeelewa? Napata invitation nyingi sana za Kenya kwenda ku host, kufanya event. Umeelewa? Watu wengi wanajua sasa ni DJ, umeona, mpaka imenifanya sasa mimi sasa hivi nimeanza kujifunza u DJ.
Nice. Salute.
Kwa sababu naona ndo naanza sasa hivi kujifunza.
Unajipiga zile chwi chwi.
Bado sijakuwa yule pro, lakini nimeona mchongo ngoja niufanye kwa sababu napata invitation na nchi jirani.
Yeah.
Sasa hicho kitu kwa upande wangu mimi naona ni faida ya kwenda club. Umeelewa? Yeah.
Hiyo kubwa sana. Hivyo hapo katika u DJ, hivi DJ na hyper.
Yeah.
Yeah, hawa ni watu ambao wanarelate, si ndio?
Yeah.
Ni watu ambao kama wanategemeana.
Sana. Yeah.
Kwa hiyo ina maana kwamba kwa DJ na hyper, afu ni mambo ambazo kama zimekuja hivi karibuni au zilikuwaje kuwaje hii mwanzo, au kibongo bongo ndio umechelewa kufika tu?
Nahisi kibongobongo imechelewa kufika, lakini mbele mahyper wanakuwepo wa club ambao hyper kazi yake ni kuleta vibe ya nyimbo inayopigwa pale.
Yes.
Umeelewa eh? DJ anaweza kapiga nyimbo ya kawaida, lakini the way hyper anavyoamsha, anavyoongea na audience inamfanya mtu aenjoy ile ngoma hata kama alikuwa haipendi. Na umeelewa eh?
Na zile mambo kizuruzuru nini zile?
Ehe, umeelewa. Kwa hiyo kuna njia nyingi sana sasa hivi watu wanatumia kuhype, kuna maneno watu wanatumia kuhype, lakini ile yote inamfanya mtu ambaye anakuja pale kustarehe aenjoy zaidi na aone mziki haupigwi tu mziki, lakini kuna vibe ya mtu anakufanya uamke.
Enjoy.
Sometimes unakuta watu wanapanda hadi juu ya meza, lakini ile ni nguvu ya DJ na hyper.
Yes.
Umeelewa? Kwa hiyo ni watu wanaotegemeana. Umeelewa? Kwa sababu hyper yeye ana spread ile vibe yani.
Yes.
Bwana, watu waamke, watu wacheze, watu wajiachie, umeelewa? Huyo ndo hyper. Ataongea maneno fulani au itapigwa biti, hyper atapita na maneno fulani ambayo watu watacheka. Mtu anaweza, hyper anaweza akasema tu kama umelipa kodi piga kelele.
Watu wewe.
Mtu ukifikiria ushalipa kodi, umeshalipa ada ya shule.
Kiroho safi yako. Kwa wasa kwa nini sijiachie sasa?
Bwana, waliolipa ada ya shule piga kelele.
Watu wewe.
Afu ngoma inapigwa huko, we kelele. Ma single ladies piga kelele, unajua.
Hapo sasa wanajimwaga na wao.
Kwa yule akijifikiria kwamba alishatendwa hivi, au mtu anakuambia tu kama unamchukia ex wako piga kelele, hizo kelele unazosikia unajua.
No, unaona sasa unaona sasa.
Umeelewa? Kwa hiyo ile inaleta tu chachu ya mtu kuenjoy mziki na kuendelea ku celebrate kitu anacho celebrate.
Kubwa sana.
Yeah.
Sema hivi Mwamposa, PhD Hemedi.
Yeah.
Mazingira gani ambayo mshikaji anazinguaga kinoma? Yaani katika mitikasi mitikasi yake kidogo, mshikaji mbona mieyusho hivi?
Yeah. PhD bana, sijui nisemeje, lakini ni yule ni yani sijui nikwambie, kwa sababu yule sio mnywaji, hanywi pombe.
Yep.
Sio mtu, yani sio mtu ambaye utasema huyu eti ni kilevi ndio kinamfanya awe labda chizi au afanyaje. Yeye ndio yuko vile yani ni mieyusho yani.
Yaani yeye ndo vibe lake.
Sometimes anaweza akafanya kitu ambacho nikajiuliza hivi huyu iko sawa, lakini anafanya ili yenyewe wanaye muenjoy yani, mmelewa. Alafu nyie mnaweza mkikuta nyie mmelewa, yeye hajalewa. Lakini watu wakiwakuta wanasema Hemedi ndo kalewa. Sisi tunaokunywa wengine tunaona aibu sisi. Hemedi anaweza kufanya kitu ambacho wewe huwezi kutegemea akafanya, lakini yeye anafanya for, yeye ana enjoy, anafanya for fun yani, unajua zile anaweza akasimama hapo mzee akakatika hata watu hata kama kakaa nani pale, hata kama afu watu nyie mnakuta kuna mabro mnaheshimu nini, mnapita pale, Hemedi anasimama hapo anakatika.
Yeye anayamwaga tu mshikaji, anaachia tu.
Anakatika fresh afu anakuja anakaa. Yani ni mtu ambaye anaishi maisha yake, yani yuko free yani.
Yaani unajikuta wewe ndo unaona aibu sasa. Mbona Hemedi vipi tena hii mambo?
Nitakupa story moja. Hemedi ashashuka kwenye, tuko kwenye tunatoka Mikocheni tunapanda tunaenda kama Posta. Foleni hapa kutoka kwa Mwalimu Nyerere hapa. Foleni imeshona. Tumekaa tunasikiza muziki, tukapiga sijui ngoma gani, kwa nini asishuke kwenye foleni ile? Akaka katikati magari huko na huko, akaenda mpaka mbele mwanangu, akatia uno mzee kama dakika 10 hivi.
Yaani hiyo barabarani yote.
Unajua afu sasa kuna madaladala amebeba wanafunzi nini. Unajua wanafunzi mpaka sisi tunaona aibu, tunaambiwa Hemedi hebu ondoka.
Wewe Hemedi vipi wewe?
Lakini sasa yule yeye akipataga mzuka yani hawa yani ndio hivyo yani.
Ududu.
Umeelewa? Yani ni chizi tuseme. Lakini sio kwamba ni mtu ambaye anafanya ni mjinga. Very smart guy.
Yes.
Very smart guy. Umeelewa? Lakini ni mtu ambaye yani ana freedom yake ambayo hapendi mtu aizuie.
Yaani ni yeye anajiachia yeye vibe lake anytime.
Yeah. Kwa hiyo bwana Mwamposa naweza nikamuongelea kwa upande hivyo.
Sema mshikaji kweli mieyusho, maana kwamba kuna mitikasi fulani hivi yani mi sikutegemea kama angeweza kukukazia nguo bwana.
Chizi sana. Yeah.
Anakwambia bwana, bwana nguo yangu mimi sikupi bwana, sijui jasho kali, sio unajua.
Yeah.
Hivi ilikuwa movie gani ile?
Ile movie inaitwa The Waiter.
The Waiter.
Yeah, ilifanywa chini ya washikaji fulani wanajiita E-Media kama mnawakumbuka.
Sasa
Walishutigi video nyingi sana hapa za muziki.
pale ilikuwaje mpaka akakukazia nguo mwisho siku anakupa majukumu mengine?
Ile scene tulikuwa ni mawaiter ambao tunakaa geto moja.
Yeah.
Umeelewa? Sasa ile siku mimi nilikuwa naenda kuonana na dem. Umeelewa? Kwa hiyo nikawa muomba koti lake. Lakini sasa tunajua mkikaa geto kila mtu nguo zake anazipangilia anavyojua yeye. Umeona? Kwa hiyo nikaa namuomba pale koti, naambia bwana mwanangu naomba nisaidie koti hili. Ndo sasa unajua sisi ni movie fulani ilikuwa ya comedy.
Yeah.
Kwa hiyo sisi ilibidi tufanye watu wacheke. Akaniambia da, ile mwanangu tatizo bana, wewe mbona ufui?
Akaanza kukumwagia sasa.
Na hayo maisha ya ghetto yapo, unajua mwanao unakaa naye ghetto yeye, wewe imagine unakaa ghetto na mwana, wewe vitu vyako vinakuwa very organized, umeelewa?
Yeah.
Lakini mwanao yeye akishaona umepiga pasi nguo yako umeiweka vizuri, yeye ndo anataka aivae.
Yes, yeah. Kai. Sure.
Umeelewa? Na akivaa hairudi kwenye ule ubora ambao uko nao wewe, umeelewa?
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo at the end of the day ile scene ilikuwa inaelezea maisha ya wana wanaokaa ghetto ambao mmoja yuko organized, mwingine, umeelewa?
Ah.
Kwa hiyo scene ndio ilikuwa kama vile ulivyoiona, yeah.
Ah, mshikaji noma sana.
Yeah.
Unakuta sasa ile mara pap, unajua bwana, klabu bwana, kila mtu anaenda na earphone zake, ana play ngoma ambayo anaitaka yeye. How do you feel? Yani hii mitikasi ingekuwaje? Ma hype hapo mngekuwaje sasa? Yani mnge hype ngoma za nani hapo hivi?
Hapo ilikuwa mzee, sidhani kama, yani naamini mnaingia club wote mnavaa earphone.
Kila mtu na earphone yake, ah, bwana mimi ngoma fulani ndo naielewa bwana. DJ ananipiga mapiano, mimi sio vitu vyangu mzee. Mimi na play hapa hii. Kwa kila mtu na
Kwa hiyo kunakuwa kuna DJ au kuna DJ. Maanake hapo shughuli inakuwa nzito. Kwa sababu hapo kila mtu akivaa, yani mtu ambaye atakuwa hajavaa earphone atakuwa anawashangaa wale watu wanachokifanya nini humu ndani.
Huyu mbona kama anaseleleka hivi, huyu anacheza yeye.
Alafu hamna sound.
Yeah.
Kumbe sound anaisikia yeye mwenyewe, umeelewa? Kwa hiyo it's a weird stuff I think. Ni very weird kwa sababu I think sehemu za club zinahitaji watu wasikize muziki mmoja tu. Nimeona kuna watu wana introduce hizi club ambazo silent club, sijui like watu wanaingia wanavaa earphones, alafu DJ ana play huo muziki mnausikia kwenye earphones.
Yeah.
Yani it doesn't look like, yani it doesn't look right yani.
Haikai.
Yeah, so I think clubs zinabidi zibaki hivyo hivyo kama tokea zilivyoanzaga, DJ anapiga muziki, watu wanaenjoy.
Sisi wengine tunakiwasha tu.
Yeah.
Hivi unajikumbukaga wewe ukiwa umevibe sasa pale ushapiga vitu nini umevibe.
Yeah.
Unajikumbukaga unafanyaga nini nini?
Yeah, nakumbuka.
Mara nyingi unapenda kufanya nini ukiwa katika mazingira hayo?
Nikiwa pale kwanza mimi waga tuseme nikienda kwenye kuhost au kuhype, na kuaga sijui ninachoenda kukifanya pale at the moment. Ni mpaka nifike nisikie ile vibe, nione watu wakoje, watu wangu wa leo wako vipi, umeelewa? Ndio najua hapa sasa. Lakini kuna time yani nakuwa kama nakuwa napitiliza yani. Siwezi yani vibe langu linapitiliza mpaka mimi najikuta naondoka kwenye kuhype na enjoy kama wale watu waliokaa chini kule.
Vibe yani.
Kwa sababu najikuta na mimi nakuwa nao kule na wafuata yani unajua zile.
Juu ya meza nini, vurugu zile. Yeah.
Lakini wenyewe wanasema kwamba hiyo ndio inavyotakiwa. Inabidi mteja aone kwamba da, huyu jamaa yani niko naye sawa na yeye, umeelewa?
Kumbe unajikuta wewe ushatoka pale vibe kumbe.
Kumbe mimi nishapitiliza, niko kwenye dunia nyingine na enjoy nao wale kinoma. Yeah, lakini ni pia technique ya kumfanya mteja anayekuja kwenye sehemu kama hiyo ya starehe kujiona kwamba uko pamoja, kwa sababu wewe unapokuwa kwenye stage juu, yule audience wanakuona wewe kama mtu fulani, labda star nini, unajua.
Yeah.
Kwa hiyo ukishuka kwenye stage ukiwafuata kwenye meza yao, wana appreciate sana yani, wanaona yani okay, kumbe tu wote tu we are having a good time.
Yeah. Wana feel good, yeah.
Yeah.
Imeshatokeaga siku una hype unafanya kazi zako kama DJ bado, Tuzungumzie hapa katika hype hapa, una hype unakuta kwamba mbona kama wana our vibe yani.
Na DJ bado. Yeah. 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 So, inatokeaga kuna time nilikuwa na hype, jamaa kanionyeshia finger.
What happening? Yani ilikuwaje? Yeah.
So alivyonionyeshia hivyo ilinikata ile kitu. Yani ilinitoa kwenye mood, I swear. Na sijawahi kuongea sehemu yoyote, hata pale ofisini ninapofanya sijawahi kuongea.
Yeah.
Yani na hype hivi, jamaa kanionyeshia middle finger.
Yeah.
Sasa alinitoa kwenye mood, nikawa najiuliza huyu jamaa niongee kitu kwenye mic ni mjibu au nifanyaje?
Umtouch hivi na yeye.
Kwa sababu yani nilikuwa sielewi why yule jamaa kafanya vile. Umeelewa?
Yes.
Kwa hiyo ile ilinitoa kwenye mood. Kwa hiyo audience yangu the way inavyonijua na inavyonizoea kwenye mambo ya hype, yenyewe ilikuwa down, yani huyu jamaa leo mbona iko hivi? Lakini kile kitu kilinikata kinoma.
Imekuwaje tena? Noma sana mzee.
Umeelewa?
Nakupata.
Kwa hiyo inatokea kuna vitu sometime mtu anakutoa kwenye mood. Labda audience mlevi, labda mmoja anaweza kaja pale anakupokonya mic, umeelewa? Anataka kuchukua aongee kitu, hajui kama wewe unafanya kazi, anajua labda wewe una enjoy pale, anataka na yeye ni game mic, ni game mic, umeelewa?
Yeah.
Unakuta ile pia inasababisha unaona kabisa crowd inaanza kutoelewa what you're going. Na kuna time pale mziki unazima.
Yes. Yeah.
Umeelewa? Mziki ukizima mzee, kama ni host au hyper, you have to do something. Sasa mimi nashukuru Mungu ni mwanamuziki. Mziki ukizima mimi naimba na watu akapela.
Ah, kubwa hiyo.
Umeelewa? Naimba nao, nawaondoa kwenye ile attention. Wakati DJ anajaribu kuweka mziki sawa huku, ehe, mimi huku nawaimbisha, umeelewa?
Mazingira fresh, watu waende ku vibe nini. Yeah.
Na kuna time unakuta crowd tu iliyokuwepo hiyo siku haina vibe. Hata uhype kama umetoka peponi.
No.
Mtu yani mtu kakaa tu anakunywa zake, yani wewe unaamsha, yani unakuta tu hiyo crowd sio crowd ya kutaka mizuka.
Watu wa vibe. Hataki fujo yani.
Kwa hiyo hapo ndo unapoongea na DJ, bana tupige ngoma hizi.
Naona kama mitikasi namna gani.
Au labda kwenye kuhype hapa inabidi tuende mdogo mdogo, tusiamshe sana. Umeelewa?
Yep.
Kwa hiyo inategemea different kind of vibe au I mean different kind of people unakutana nao na unajua unaangalia sasa. Ndio maana mimi narudi pale pale, napenda kujua watu wangu wako kwenye mood gani.
Yes.
Hawa watu ni wanafunzi sana au ni watu age ya 30 kuendelea, umeelewa? Kwa hiyo nikishajua hicho kitu ndo najua sasa hapa naenda nao vipi.
Yeah.
Yeah.
Hapa mwanangu kuna picha hapa nikuonyeshe. Kuonyeshe hizi picha hizi kitambo kitambo sana hivi. Hii unaipata hii.
Yeah.
Hii pia things utakuwa unaelewa.
Yeah, mama ntilie hiyo.
Hii ni mama ntilie.
Yeah.
Hivi unakumbuka hii location ilikuwa gani wapi?
Hiyo location ilikuwa Tegeta, nakumbuka, tulishoot video.
Tegeta. Na idea mama ntilie ilikuwaje?
Idea ya mama ntilie ni idea ya aliyekuwa bosi wetu Adam Juma. Director Adam Juma ndo alikuwa anatusimamia mimi na AT na washikaji wengine ambao kipindi hicho tulikuwa tuko chini ya lebo ya Uswazi.
Yeah.
Adam Juma ni mtu naweza kusema ni mtu mwenye idea sana.
Kinoma noma.
Yani ana idea, yani ni mtu ukikaa tu anakupa idea, ukikaa tu anakupa idea. So alikuja tu na wazo, bana tengenezeni nyimbo ya mama ntilie, lakini iwe nyimbo ongeleni vyakula katika njia ya mafumbo.
Umeelewa eh? Ni nyimbo ambayo watu wengine wanaweza kusema labda tumetukana.
Hivyo kakaa hivi kama udwanzi udwanzi sijui nini wewe.
Kwa hiyo lakini ni nyimbo ambayo sisi tunaongelea chakula. Lakini mtu akiingilia dipo, wale ambao wanapenda kutafsiri vitu, kuvifukunyua vitu, najua jamaa wametukana, lakini ni nyimbo fulani ya mafumbo.
Yeah.
Yeah.
Nimeona pale umeshika mkokoteni nini yani ile scene ile alikuwa na kipengele labda ile ndio back in the days Blazameni mwingi nini.
Yeah. Yeah, na ile nyimbo Mama Ntilie mimi naishukuru sana kwa sababu mimi nilipoanza muziki watu walikuwa wanajua jamaa bisho sana.
Tozi.
Tozi, umeelewa eh? Na nyimbo yangu moja ilikuwa inaitwa Mzuri. Ilikuwa inaenda we ni mzuri nami ni handsome boy, we hujui nini mimi na feel kwako.
Yes. Yeah.
Hiyo nyimbo ilinitengenezea mazingira nionekane mimi mtoto wa kishua, mimi bisho. Umeelewa? Lakini deep inside sio hivyo, ni nyimbo tu nilitengeneza. Kwa hiyo kutoka kule kwenye hizo we ni mzuri, zile nyimbo zangu I love you, nilipokuja kung'uta Mama Ntilie, yani watu kwanza walishangaa sana kuniona niko naendesha mkokoteni, umeelewa, nimevaa nguo chafu, na kipindi hicho video ulikuwa lazima ung'ae mzee.
Yeah. Yeah. Yeah.
Yani lazima ushindilie, utupie vitu.
Naona mara sijui nguo limechanika hapa hivi.
Kwa hiyo hii nyimbo ilinitengenezea mazingira mazuri sana na mashabiki wangu ambao hawapendi mambo ubisho sijui nini. Kwa hiyo sometimes naweza kwenda kuperform hivi nikaimba nyimbo za kibisho, nikiona tu watu wameanza we bisho tu, na kunguta Mama Ntilie, watu wote hawa hapa.
Wewe tozi tu wewe. Watu wewe unijazie.
Umeona? Yeah, na so far ndo niseme ndo nyimbo ambayo imefanya vizuri zaidi katika ngoma zangu.
Noma sana.
Na ni nyimbo ambayo pia imenipa show nyingi sana, imenipa kujuana na watu wengi sana. Yeah.
Nowadays bwana, imekuwa kwamba ili uwe kijana ambaye uko updated lazima mazingira ya party, yani club uhudhurie.
Yeah.
Wewe unaichukuliaje? Ni kweli hii mambo iko hivi?
Inategemea na mtu wewe uko kwenye engo ipi ya utafutaji wako.
Yeah.
Umeelewa? Kwa sababu unaweza ukawa unatoka kweli unaenda club, unakutana na watu tofauti, lakini mwisho wa siku ukifika club unafanya nini? Unaonana na nani? Unaweza ukaenda club kweli unapendeza, watu wakakuona kweli huyu jamaa yuko updated kweli, amependeza nini, up to date nini, lakini mwisho wa siku wewe kwa hiyo ukiwa up to date ni kitu gani unafanya?
Yes. Yeah.
Maana unaweza kuwa kweli up to date, unavaa fashion fulani imetoka unayo, umeelewa?
Yeah.
Umeenda sijui kitu fulani unakijua, umeelewa? Lakini at the end of the day kama kijana ukiwa up to date inakusaidia nini? Kitu gani unatengeneza? Me I believe kwa vijana wenzangu kuwa up to date unatakiwa uwe unajua kabisa ni michongo gani inaweza kuniingizia hela sasa hivi.
Yes.
Umeelewa? Kwa sababu kuvaa mtu utavaa tu, utapata madesigner tu ukiwa na mchongo.
Nakupata.
Kwa hiyo katika issue ya kuwa up to date, mi vijana natamani niwaambie kwamba wawe kwenye engo ambayo kwamba bwana sasa hivi kuna mchongo gani nikiupiga napiga hela, au kuna issue gani sasa hivi ambayo nikiicheza mwanangu naweza nikapata labda $3,000.
Pepa. Yeah.
Umeelewa? Mimi nahisi hiyo ndo tuwe kwenye engo hiyo hapo ya kuwa up to date. Lakini useme ukwenda club tu kila siku, unaweza ukaenda
Maana vijana ndo zao siku hizi, mtu usipoenda maklabu hivi unaonekana kama mshamba fulani hivi, mbona kama mchizi, kama katutenga.
unaonekana kama mshamba. Hamna kitu kama hicho, kwa sababu club kiukweli kwa upande mwingine kwa vijana ukijizoesha hayo maisha ya kwenda club like every day, hukatazi kwenda club, umeelewa? Lakini ukiwa ni mtu wa kwenda club every day, hauna kipato kinachokuingizia hela, kwamba unajua kabisa bwana wiki hii natumia kiasi hichi cha hela, labda na savings zangu hizi, unatumia tu uingize hela, hiyo itakucost, umeelewa?
Yes. Yeah.
Kwa sababu club ukienda lazima utumie hela, umeelewa?
Cause.
Lazima utakutana na watu watakuzungushia round, utabidi na wewe uzungushe round, umeelewa?
Na uzungushe yani.
Sasa kama huna hela unaingiza daily, unaenda club, hayo ni mateso.
Yeah.
Kwa hiyo kama unapenda starehe, work hard. Kama unapenda kuenjoy, unataka maisha mazuri, work hard.
Nice.
Kwa sababu uki work hard utaishi maisha unayotaka. Lakini ukitaka kuforce ule bata alafu haufanyi kazi au uingizi hela, hayo ni mateso.
Of course.
Alafu mwisho wa siku wale wanao wote unaokula nao bata Wakikuona una maendeleo wanakuacha au wanakutengenezea mazingira, ah, huyu yuko hivi.
Wanakukataa hivi. Oh, mshikaji mbona namna gani vipi?
Ndio vijana tuko hivi.
Yeah.
Umeelewa? Yeah.
Tukimzungumzia kama Jerry. Jerry kiwanja gani au of course kila kiwanja kunakuwa na price za vinywaji, barbecue nini, au sio? Jerry anakuwa na kiwango chake constant kwamba mimi natumia hadi hapa, au anakuwa depend na vibe kwamba mimi nimekuta hapa hivi leo na spend kama hivyo.
Mimi nikitoka, ukiachilia kwamba labda hapo napo host na kufanya event ni sehemu yangu ya kazini, kwa sababu pale mimi napachukulia kazini.
Of course. Yeah.
Kwa hiyo hata like unywaji wangu, limit yangu ya kunywa pale iko yani naizingatia sana, kwa sababu najua hapa nafanya kazi.
Yeah.
Umeelewa? Lakini siku nimeamua tu kutoka mimi kama mimi kwenda club, kwanza siwezi kukosa chini ya 200,000 kwenye mfuko wangu. Hiyo ni in case of anything, kwamba bwana kuna hichi kinaweza katokea.
Yeah.
Unaweza ukageuka ukadondosha chupa labda ya pombe ya kinywaji fulani.
Ikawa noma sasa,
Umeelewa?
Mm.
Haya, unailipaje ile?
Hapo sasa, hapo sasa.
Umeelewa? Kwa hiyo nakuwa na hiyo balance kwamba bana, in case of anything hii inaweza ikanilinda.
Yes.
Umeelewa? Kama sina hela bro, sitoki.
Hatuchomoki.
Nakaa ndani, tafuta series, angalia.
Kiroho safi yani.
Kama najijua sina hela. Na hata kama mshikaji wangu kaniita, bwana Jerry njoo, kila kitu on me. Yani kama sina hata 50,000 mfukoni, nakuwa uncomfortable sana.
Da.
Kwa sababu pale tunaenda hatunywi chai pale, tunakunywa pombe. Umeelewa? Mwana kakuita kweli kashalewa, anambia ah, dadeki mimi naondoka zangu.
Mimi sielewi sasa.
Bro, unaenda wapi?
Hapo sasa.
Na ushakunywa.
Ila nauli tena kipengele.
Au waiter anakuja pale anamwambia bana, hii bili silipi.
Ah.
Haya, wewe kama una pocket money hapo ya kujistiri, niambie unafanyaje?
Umezingua sasa hapo, shaibika mzee.
Umeelewa? Kwa hiyo wanangu pia nawaambia, unapotoka hata kama umeitwa na mshikaji, ukiitwa kwenye bata, kuwa na pocket money yako.
Yeah.
Umeelewa? Kuna vitu watu wewe unashangaa umeenda na mwanao kakuita, unashangaa tukaenda chooni humuoni.
Lolote linaweza likatokea. Mwana kachimba.
Niambie unafanyaje?
Noma sasa.
Watu wanakudaka wewe, bana wewe tunakuweka bondi mpaka piga simu mwanao aje.
Tumpate huyo mchezi. Sasa
Ukipiga simu mwanao hapatikani wiki mbili. Hebu niambie.
mimi sipokei kabisa. Nishajua maisha haribu tena.
Hebu niambie. Ni noma sana. Kwa hiyo vijana pia wazingatie hivyo vitu. Wazingatie yani kula bata kijanja yani.
Of course.
Usile bata ile inakuwa mateso kwako. Yaani unakuta kuna vijana wengine anataka kwenda klabu, hana hela lakini ana force tu aende. Mtu anakuambia ah, mimi nikifika huko nitajua huko huko kitachokuwa.
Huko huko.
Kuna wana tu nitaonana nao. Wewe wana unajua na bajeti yao, si utulie.
Wewe hakujui katika mazingira yao.
Wewe wakujui, hata kama wanakujua lakini umemkuta mwana yuko pale tayari, yeye ana bajeti yake ya kunywa pale. Yeye ana tayari asha set bana, mimi leo nitatumia labda 50,000.
Tosha.
Wewe ukiongezeka pale afu unamlaumu, mwanangu sasa hivi umebadilika, ununuli pombe. Mtu akikwambia sina hela, mbona unakunywa?
Jamaa kavu.
Sasa unajua kuna watu aina hiyo.
Hela yangu mimi inanitosha mimi vipi babu?
Na mimi hao watu nakutana nao sana bro, club. Yani mtu anakumind yani ukimwambia mwanangu mimi sina kitu. Ah, una kitu mwanangu, unakunywa nani hapo?
Vipi hapo hivi?
Ah, sio issue wala nini mwanangu, poa nikatae.
Kiroho safi yani nikazie.
Sasa bro, uliniambia ndio nakujua ni mwanangu, lakini kaka huku tunatumia hela.
Sawa nakujua ndio hii hela.
Umeelewa? Kwa hiyo watu wengi hawajuagi hivyo, anakumind tu yani from nowhere. Kwa hiyo vijana wengi wajifunze kuwa na hata kipocket money.
Yeah, kaakiba hivi.
Make sure una nauli yako ya kurudi nyumbani, ya kufika salama nyumbani.
Yeah.
Make sure una, hata kama unataka kwenda kuangalia mchongo, kwa sababu huwezi kumzuia mtu kumwambia eti wewe kaa ndani tu usiende kuangalia hata upo, kwa sababu unaambua mkaa ndani tofauti na mtu anayetoka.
Of course.
Umeelewa? Ukikaa ndani michongo haikufuati, lakini ukitoka unaweza kupata michongo.
Yeah.
Sasa unapoamua kutoka, jaribu basi una hela hata bia zako mbili, una nauli yako ya kurudi, in case bwana siku hiyo siku imekuwa ngumu hujapata channel yoyote.
Kazani.
Umeelewa?
Yeah.
Uwe tayari umejiweka vizuri yani. Sasa unajikuta wewe umetoka labda kwa Mrombo huko na kuja Theabu.
Yeah.
Umeelewa? Au tuseme kwa Dar es Salaam mtu umetoka Kinondoni umeenda Mbezi.
Huko.
Umeenda kule dili imebuma, huna nauli ya kurudi.
Noma sasa.
Unafanya sasa si mateso, inakuwa tena sio starehe tena.
Ishakuwa so, ishakuwa so.
Yeah, ndo message kidogo ambayo naweza nikawapa.
Bwana, mimi nafikiri message imefika.
Yeah.
Vijana wenzetu bwana, tunavotoka toka hivi tuwe na kaakiba, au sio bwana? Tuwe na kaakiba wanetu. Hii mitikasi yote inapatikana ndani ya Link With. Hapa na mastori kwenye mic nini, sisi ndo zetu, au sio bwana? Kizumba House location, au sio bwana? Mitikasi kama hii hapa, barbecue ya kutosha nini, au sio?
Yeah.
Maswala Restaurant nini, yani kila kitu kinakuwa poa poa, au sio bwana?
Yeah.
Hapa tunazungumzia maeneo fulani hivi, Kanisa Road ndo hii mitikasi ipo hapa. Hivi mzee Jerry, muda ambao unatoka sasa, umetoka umeenda zako hivi, kitu gani ambacho kinakukataga sana kwamba ukikutana nacho inakuwa mieyusho?
Mi kitu ambacho kinanikata sana kiukweli nikiwa nimetoka, sipendagi wana ambao wanalewa wanapitiliza, wanaanza kumisbehave. Umeelewa eh? Mimi nilikuwa kuna kipindi nyuma nilikuwa na frustration sana maisha, nikawa nalewa napitiliza.
Oh.
Hiyo kitu ilinifunza sana, I think. Na ilikuwa nikinywa sijui limit yangu ipi ya kucontrol. Umeelewa?
Mhm.
Yaani inaweza nikaanza tu vizuri, nataka nipate vibe, lakini najikuta unakunywa kupitiliza, alafu ukishapitiliza unaanza kuwakera watu ambao umetoka nao. Nitakupa for example, Hemedi ni rafiki yangu wa karibu, yeye hanywi pombe, mi nakunywa, lakini yule yeye ana uwezo wa kujiswitch akawa mko wote level moja kama mmelewa.
Yeah.
Umeelewa? Kwa hiyo mimi nikiwa mtu ambaye sasa mimi ambaye nimewaka kweli, na kiukweli huyo ndo mtu ambaye amenifanya mpaka leo hii najua limit yangu na yani hata ni, yani najua kabisa bana hapa tayari nimeshaanza kuwa level hapa, basi hapa ngoja ninywe maji.
Hapa mambo yashakubali hapa tena basi hapana.
Umeelewa? Kwa hiyo nilikuwa namsumbua sana. Umeelewa? Yaani tunaweza nikamwambia twende huku, mara turudi huku, mara tufanye hichi, umeelewa? Kwa hiyo ilikuwa inamkata sana, ananiambia mwanangu, hivi unajua unavyonisumbua? Hivi unajua mwanangu, yani ishafikia stage sasa mwanangu, oya. Mimi mwanangu ukiwa unakunywa sitaki kukaa na wewe kwa sababu unapitilizaga.
Msumbufu.
Msumbufu, yani umeelewa? Sasa hiyo kitu nilikuja kuielewa mimi nilivyoanza kufanya kazi na nilivyopunguza hiyo. Unakuta mwana kweli umekaa naye mnakunywa vizuri, ila mwana anapitiliza. Analewa, inafikia stage mpaka anakukosea heshima. Umeelewa? Ah, we Jerry nini bana?
Unazingua bwana.
Unazingua tu. Afu ukuta hapo labda umekaa na mabro na waheshimu mzee, una watu wako, laini zako zimekaa hapo, unajua kabisa hawa watu wangu muhimu. Ah, we nini bwana? Nini bwana wewe? Anaanza kupiga kelele.
Da.
Umeelewa? Sasa hicho kitu mimi kinanikata sana.
Mieyusho.
Kinanikata sana kwa sababu unajikuta sasa wewe huenjoy, inabidi sasa umtake care mwanao. Umeelewa?
Yes.
Uanze sasa make sure bwana hajazingua mtu kule. Hajafanya kitu hichi. Hajafanya kitu cha kujidhalilisha. Umeelewa? Kwa hiyo kitu inanikataga sana nikitoka sasa na marafiki zangu.
Na afu kuna ile mitikasi ile unakuta klabu au maeneo ya starehe, mapati, unakuta kwamba bwana washikaji 50K au 20K bwana, ladies bule, ladies bwana discount. Sasa au ndo yani hii mambo ikoje?
Ndo tunarudi pale pale, ni hiyo hiyo, kwa sababu wale wanajua kabisa wanawake ndo wanafanya wanaume waje. Umeelewa? Na ndio maana hata kwenye misingi ya kibiashara unaambiwa ukifanya biashara ya vitu vinahusiana na watoto na wanawake utapiga hela zaidi Umeelewa?
sana. Appreciate it.
Kwa sababu mwanamke anaweza akamwambia mume wake au akamwambia boyfriend wake, bwana kuna sehemu nimeona viatu vizuri, mzee anatoa hela.
Kiroho safi.
Umeelewa?
Pingi hapo.
Kwa hiyo hata ukifanya event ambayo inahusiana na wanawake zaidi, lakini wanaume wameruhusiwa kuja, wanaume wakijua kuna wanawake wengi pale, wanaume watajaa.
Kibao.
Umeelewa?
Sema dada zinao wanajilemba lemba ile wakishaona namna gani vipi wanaume watakuja.
Umeona, wanajua. Umeona? Kwa hiyo ndio maana hata kwenye sehemu za clubs mtu atakwambia ladies free. Hamna club ambayo kwenye dunia tokea imeumbwa ukakuta eti men's free. Hamna, ni ladies free. Umeelewa? Ukisema men's free pale utakuta wana tu.
Itakuwaje?
Umeelewa? Mademu kwanza wataogopa kwenda.
Yep. Inakuwaje sasa hapa hii?
Umeona? Ndio hivyo, wanawake wameumbwa hivyo. Yaani ndio nature ya mwanamke kwamba mwanamke ni kivutio. Ndio maana wanawake hata wanaambiwa wanatakiwa wajiweke vizuri. Hata kama uko kwenye ndoa, hata kama uko wapi, pendeza, yani wewe ni pambo.
Wapendeze kidogo,
Sasa ukutana na mwanamke nikanyoa panki.
Mwanamke yani kama Suma JKT kama yani
Wanawake mnaonyoa panki jamani, please. Naomba kamera, naangalia kamera, wanawake mnaonyoa panki, please. Hebu msinyoe. Au unakuta mwanamke anapara.
Afu kichwa chake sasa.
Hapo sasa.
Kwa hivyo ni vitu ambavyo wanawake inabidi mbadilike. Nyie mnatakiwa mpendeze, wekeni vitu.
Mtuvutie bwana, mtuvutie. Sasa mnakuwa namna gani vipi yani?
Mwenyewe ndo fashion.
Mwanamke anapaa alafu komo limesogea nini na
Hatuwasemi, tunajaribu tu kuwaweka sawa na ndugu yangu.
Mtuvutie yani, mtuvutie tuvutie hivi. Bwana hapa mimi na vikaratasi viwili hivi. Umeona?
Okay.
Chagua kimoja katika hizi mbili. Kinakuwa na question. Tunaelekea mwisho mwisho hapa, au sio?
Sawa.
Una select moja swali ambalo utakutana nalo unajibu mzee wangu.
Sawa.
Au sio? Yeah. Tunakaa kulia, tunakaa kushoto hapa hivi.
Mimi nipe on the right side. Kulia.
Kulia ni hapa, si ndio?
Yeah.
Ya hapa mzee wangu, swali ambalo liko hapo hivi kama nikulisoma kiroho safi, alafu tuambie hapo.
Nisome au nijibu tu?
Kama unaweza fresh kama ukisoma pia kiroho safi.
Okay, sehemu gani ya mwili wako hata ngoma iwe kali vipi huiwezi kuichezesha?
Ipi hiyo mzee?
Da. Hello. Kiukweli mimi siwezi kuchezesha, mimi siwezi kutingisha matako. Kuna uchezaji sasa hivi hata vijana sasa hivi wanacheza, kuna ile kucheza, kuna mapiano zinapigwa sasa hivi vijana unaona wanacheza sijui vipi vile. Kuna kistaili fulani kile hicho.
Yani
Kuna kistaili cha mapiano hivi wanaume wanacheza wanatingisha matako. What the fuck bro?
Yani hapo sisi ndo tucheze katika hizo mambo hizo.
Hebu niambie, yani mwanaume una, yani inakuwaje yani?
Inakuwaje sambwanda linacheza, barazigo linacheza vipi babu?
Umeelewa eh? Sasa unakuta wanaume sasa hivi ndio style yao, hata kwenye singeli, nyimbo za singeli unakuta mtoto wa kiume anatingisha makalio yake. Bro.
Noma.
Mimi sio, yani sio old school, lakini kaka.
Yeah. Ya hajakaa eh?
Hii haijakaa mwanangu. Mwanangu unakuta kwenye singeli kabisa kijana kainama anatingisha matako.
Pap. Boy huyo anakiwasha ni zigo zinacheza.
Ya nini yani mwanangu? Hebu niambie kweli.
Mimi mwenyewe siwezi bwana, mimi mwenyewe kuzichezesha zinoma.
Umeona? Yaani ni kitu ambacho huwezi kuelewa hata kama ni ndo vitu vipya vinatokea sijui nini nini. Umeelewa?
Yes.
Sasa hivi bro hadi imefikia kuna fashion wanaume wanavaa vipochi. Wasanii wakubwa kibao nimeona wanavaa vipochi.
Vijipochi fulani hivi.
Vipochi kabisa sasa hivi wanaume wana, yani ndo style ya fashion.
Vingine hadi vya kushika hivi.
Vya kushika vipochi vya wanawake. Kuna wanaume sasa hivi wanapaka rangi ndo fashion.
Du, du. Huko tunapoelekea sasa mbona kama ndo mbaya hivi.
Umeelewa? I think yani sijui tuseme ndo utandawazi au sijui tuseme ndo unyamwezi wenyewe wanavyosema watoto wa Dar es Salaam, lakini no way mwanangu.
Ila si hatukaa yumo.
Yani
Siku moja tunamkuta mzee Jerry na kipochi nini dhahabu pale na hype nini.
kaka huwezi kunikuta. Unajua wanadanganyana sana hawa vijana sasa hivi.
Yeah.
Sisi tuangalia bro, mimi nakwambia mimi Emedi, si tulikuwa mabisho.
Yes.
Umeelewa?
Zinajieleza hizo.
Sisi tulikuwa mabisho, sisi tulikuwa tuna yani angalia, lakini tulikuwa hatuna itikadi za mambo ya kike. Umeelewa? Yani kipindi cha yani bado mayanki nini, unajua zile tunaanza muziki, sisi tulikuwa labda ni totos, umeelewa?
Yeah.
Lakini hatujawahi kupitiliza usikie eti nimetoboa pua, umeelewa? Okay, ni fashion, hata Tupac katoboa pua, umeelewa eh?
Yeah. Yeah.
Lakini kuna vitu vinazidi, umeelewa?
Yeah.
Sawa, pua naweza nikasema nisiseme sana, lakini mwanaume unapaka rangi ya kucha.
Vikucha kucha na melemeta na wewe.
Unajua, yani ukiachilia ile tu ni unyamwezi, hata kwenye dini hairuhusiwi. Hata kwenye dini ya Kiislamu na Kikristo hairuhusiwi mwanaume unapaka rangi.
Masuala hayo hapana.
Ndio we love fashion, ni wanyamwezi, tunataka kuvimba, tuonekane tofauti, lakini mtoto wa kiume unabeba pochi. Eti fashion, kipochi umekaa.
Kidefrani hivi.
Umeelewa eh? Tena sasa hivi wanakivaa kabisa wasanii wakubwa kabisa wa Tanzania.
Hiyo ndo mbaya sasa hiyo.
Sasa vitu vingine hata tusiige kwa sababu kwanza hao wenyewe tunaoiga they don't give a fuck about us. Hawatujui. Umeelewa?
Yep.
Hata ukijaribu kwenda sawa kiivo, they don't care.
Yeah.
Wao wale wana imani zao. Umeelewa? Sasa hivi kwenye mziki wetu huu wa kibongobongo ukilinganisha na mziki wa nje, wale wana sell soul zao mzee.
Yes.
Umeelewa?
Yeah.
Wanafanya vile vitu kwa intention ya kuharibu generations.
Oh, nakupata hapo.
Umeelewa? Yaani wale vile vitu wanavifanya kwa ajili ya kuharibu. Kwa hiyo nyie wasanii mnakaa mnaangalia, hebu tumwangalie msanii gani sasa hivi Mnyamwezi twende naye sawa.
Tuwe naye clear.
Umeona sasa hivi kuna vitu sitaki kuviongelea, lakini sasa hivi kuna vitu vingi vinafanyika kwenye industry ya kubadilisha generation yetu, ya kubadilisha perception ya the way tunavyoona entertainment ilivyo. Umeelewa?
Nakupata hapo.
Umeelewa? Kuna vitu vingi vinatendeka ambavyo sisi wasanii wa Kitanzania tunataka tuviige kwa sababu ya lengo la kufanya fashion, lakini vinatufelisha. Na vinatufelisha wapi? Tradition yetu, tuseme, I mean, utamaduni tunaoongelea. Utamaduni wetu hauruhusu. Umeelewa?
Yes.
Culture yetu hii hairuhusu mtoto wa kiume kubeba kipochi.
Maelekezo yani na yeye haijakaa.
Umeelewa eh? Afu hata ile tu kiumeume haitakiwi mzee, unapakaje rangi? Lakini these people don't understand, wanaona ni it's a fashion na wanataka wafanye hivyo. Kwa hiyo wewe fanya mziki wako tu vizuri, imba vizuri, umeelewa?
Yes.
Hiyo ndo kitu ambacho kikutambulishe. Fashion, fanya fashion, lakini zisiwe fashion kama mtoto wa kike usifanye fashion za kiume, na kama mtoto wa kiume usivae kama mwanamke. Kuwa tu kawaida, simple, pendeza.
Easy tu. Yes.
Ni kitu ambacho pia nawaambia vijana.
Yeah.
Yeah.
Mi nafikiri kwamba ujumbe umefika, au sio bwana? Powerful story nilikwambia kwenye mic na Alice Ali ndani ya Link With. Leo kama ilivyokuwa tumekuwa na brother, au sio bwana, Official Jelly.
Yeah.
Tunaelekea katika masuala fulani kumaliza maliza hivi. Mimi nafikiri kwamba ni airtime kwa upande wako, au sio bwana, kuannounce kile ambacho unafanya au kuwakumbusha kile ambacho unafanya, kama kuna mitikasi, kama una kazi nini, masuala ya social medias nini.
Yeah. Yeah. Sawa. Yeah.
Bango lijieleze mzee wangu.
Mi nashukuru sana wanangu, tumekutana hapa. By the way, kwanza niwapongeze.
Yes. Respect.
Hichi ni kitu kikubwa kwa Arusha.
Salute.
Umeelewa? Na support yangu mnayo ya kutosha.
Nashukuru sana mzee.
Simu ziite tu, kuna kitu mnahitaji, connection number. This is something big, but pia niwaambie tu kwamba msiishie, kwa sababu hivi vitu vinaanzaga baadaye mnapotea.
Yeah.
Umeelewa? Kinapata numbers mzee, baadaye mnapotea.
Shwa.
Isiishe mwanangu, yani muendelee. And kwa upande wangu naweza kusema kwamba najua watu wengi wamenimisi mziki. Watu wengi wanajua Jelly sasa hivi nimeshaacha mziki. Mziki nafanya vizuri tu, na rekodi tu, nyimbo zipo ndani, lakini natafuta tu timing nzuri ya kuziachia. Na right now niko Arusha. Mkitaka kuniona niko The Hub pale kila Ijumaa na Jumamosi. Njoo nikupe vibe la kupati, uenjoy mziki mzuri. And by the way, watu wawe tayari pia, production za movie zangu soon zitakuja, na mimi mwenyewe najipanga na nanunua vitu kidogo vya production.
Yes.
Kwa hiyo pia watu wawe tayari, hasa watu wa mkoa wa Arusha wanaopenda kuigiza, wanaopenda kuwepo kwenye movie, kuwepo kwenye bongo movie. Ikifika time nitawatafuta au nitapost kwenye social media zangu, tutafanya.
Yeah. Tutafanya.
So ni hayo tu kwa sasa hivi.
Ni swala la muda tu.
Yeah, true. Kwa hiyo watu wawe tayari pia kwa vitu vizuri.
Salute sana mzee wangu. Mimi nafikiri umetisha kinoma noma kama ilivyokuwa kila kitu ambacho tumekizungumza hapa kimekuwa yani kimenyooka.
Yeah.
Mimi nafikiri kwamba sina cha kusema zaidi ya kusema Official Jelly ametu kama deal done hivi, tukutane next time.
Yeah.